Hello guys, mambo vipi? Karibu sana kwenye chaneli hii. Kama kawaida ni Teacher Sharak na leo tarehe 16 Oktoba 2025 kutoka ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma kuna ajira kibao zimemwagwa. Tangazo linasema kama ifuatavyo. Hili ni tangazo la nafasi za kazi. Katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma kwa niaba ya MDAS, MADAS and LGAS anakaribisha maombi ya kazi kutoka kwa Watanzania wenye sifa na uwezo wa kujaza nafasi 17,710 kama ilivyoainishwa katika tangazo hili. Ajira ya kwanza ni mhasibu daraja la pili, yani accountants grade 2. Hapa kuna nafasi 131. Waweza kusoma majukumu pamoja na sifa za mwombaji, lakini na ngazi ya mshahara wake. Ajira ya pili ni afisa ukuzaji viumbe kwenye maji, yani msaidizi daraja la pili, assistant aquaculture officer grade 2. Hapa kuna nafasi moja tu, lakini ajira inayofuata namba 3 ni msaidizi wa hesabu daraja la pili, yani accountants assistant grade 2. Hapa kuna nafasi 126. Ajira namba 4 ni afisa tawala daraja la pili, administrative officer grade 2. Hapa kuna nafasi 32. Ajira namba 5 ni afisa hesabu daraja la pili, yani accounts officer grade 2, nafasi 224. Lakini ajira namba 6 ni mhandisi kilimo daraja la pili, yani agro engineers, nafasi 24. Ajira namba 7 ni afisa uvuvi msaidizi daraja la pili, yani assistant fisheries officer grade 2, nafasi 35. Ajira namba 8 ni afisa kilimo msaidizi daraja la pili, yani agriculture field officers. Hapa kuna nafasi 292. Ajira namba 9 inahusu afisa kilimo msaidizi daraja la tatu, yani agricultural field officers. Hiyo ni ajira namba 9. Lakini ajira namba 10 ni mkufunzi daraja la pili kilimo, yani agricultural officer grade 2. Hapa kuna nafasi 73. Ajira namba 11 ni fundi sanifu daraja la pili kilimo, yani agricultural technician grade 2. Hapa kuna nafasi 15. Ajira namba 12 ni afisa ukuzaji viumbe kwenye maji daraja la pili, yani aquaculture officers grade 2. Hapa kuna nafasi 3. Ajira namba 13 ni msanifu majengo daraja la pili, yani architect grade 2, nafasi 62. Guys, ajira ni nyingi sana sana sana. Kama unavyoona PDF hii ina peji zaidi ya 75. Kwa hiyo siwezi kusoma ajira zote, ila utaweza kuipata PDF hii na ukaangalia ni ajira gani inayokuhusu na unaweza ukaomba kupitia mfumo wa Ajira Portal. Mwisho kabisa ni masharti ya jumla ambayo kila mmoja anapaswa kuyazingatia. Moja, waombaji wote wawe ni raia wa Tanzania wenye umri usiozidi miaka 45 na isipokuwa kwa wale tu walioko makazini kazini serikalini. Namba 2, waombaji wenye ulemavu wanahamasishwa kutuma maombi na wanapaswa kuainisha kwenye mfumo wa kuombea ajira ulemavu walionao kwa ajili ya taarifa kwa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Lakini namba 3, waombaji waambatanishe maelezo binafsi yaliyojitosheleza, yani detailed CV yenye anwani na namba za simu za kuaminika pamoja na majina ya wadhamini, yani referees watatu wa kuaminika. Namba 4, waombaji wote waambatanishe cheti cha kuzaliwa kilichothibitishwa na mwanasheria ama wakili. Namba 5, waombaji kazi ambao ni waajiriwa katika utumishi wa umma wasiombe na wanatakiwa kuzingatia maelezo yaliyopo katika waraka namba hizo hapo wa tarehe 30 Novemba 2010.
Sita, maombi yote yaambatane na vyeti vya taaluma, maelezo na nakala za vyeti vilivyothibitishwa na mwanasheria ama wakili ambaye ni vyeti vya kuzaliwa kidato cha 4, kidato cha 6 kwa wale waliofika kiwango hicho, na vyeti vya kuhitimu mafunzo mbalimbali kwa kuzingatia sifa za kozi husika. Lakini pia testimonials, professional result ama statement of result au hati matokeo za kidato cha 4 na kidato cha 6, yani form 4 and form 6 result slip havitakubaliwa. Namba 8, waombaji waliosoma nje ya Tanzania wahakikishe vyeti vyao vimehakikiwa na kuidhinishwa na mamlaka husika, yani TCU, NECTA na NACTE. Namba 9, waombaji waliostaafishwa katika utumishi wa umma hawaruhusiwi kuomba isipokuwa kama wana kibali cha katibu mkuu kiongozi. Namba 10, uwasilishwaji wa taarifa na sifa za kughushi, wahusika watachukuliwa hatua za kisheria. 11, mwisho wa kutuma maombi ni kuanzia ya kazi ni tarehe 29 Oktoba 2025. Kumbuka kuambatanisha barua yako ya maombi ya kazi iliyosainiwa pamoja na vyeti vya elimu. Anwani ya barua inayoelekezwa ni katika barua ifuatayo, ni katika anwani inayoenda kwa Katibu Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, sanduku la posta 2320, mtaa wa Mahakama, Tambukareli, Dodoma. Maombi yote yatumwe kwenye mfumo wa kielektroniki wa Ajira Portal, yani Procurement Portal, kupitia anwani ifuatayo ya www.portal.ajira.go.tz. Anwani hii pia inapatikana kwenye tovuti ya Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma kwa kuingia sehemu iliyoandikwa Recruitment Portal. Maombi hayo yatakayowasilishwa nje ya utaratibu ulioainishwa katika tangazo hili hayatapokelewa wala kufikiriwa. Tangazo hili limetolewa na Katibu Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Asante, naomba kuwasilisha.